Siku mingi huwa mnasema ama wanadada wengi mnalalamika ni staili gani ambayo unaweza mpatia mwanaume ikawa imekaza ile kuma, na wanaume nao ni staili gani ambayo unaweza mdinya huyu dem ikawa imekaza ile kuma. Nikiingia hivi nasikia raha, nikiingia hivi nasikia kitu iko tight. Yani, unaingia kitu unasikia tu ina unataka uendelee na uendelee zaidi. Hii style ni missionary, missionary kaza kuma. Hii ni missionary kaza kuma ambayo sio ile ambayo umezoea unapanua mguu. Hii ni ile ambayo unabana miguu, unaweka miguu zinakaa hivi vile tu. Unaweza kuwa unakazia mwanaume, mwanaume anataka akuingie, lakini wewe umekazana tu, ni staki, ni staki, unakaza, umekaza miguu, umeweka mapaja pamoja. Hiyo ni design nyingine tamu sana kama mwanaume ako na kuni ndefu ama kuni ambayo ni size ambayo inaweza ikatoshea. Na huyu mwanadada, wakati unaweka hayo mapaja yako hivyo, unafaa ukuwe uko wet ile fiti, uko wet ile design yenye akikuingia hivi kitu ina slide bila kukwama. Jambo la pili, inafaa ukuwe umenyoa my sister. Huwezi ataka msee akudinye hiyo design kama kuma yako iko na mafuzi, sababu ya ile friction. Unajua hiyo friction ikizidi ama hiyo unyevu ukiisha, ile kukua wet kwako kukiisha, inaanza kumkata, hizo nyele zitaanza kumkata, na hivyo ndio vile jamaa ataanza kuogopa kukudinya akisema kuwa mafuzi yako yanamkata. Jambo lingine, ikiwa haujatairiwa hii style hauwezani nayo, sababu utaumia. Utaumia kwa sababu ikifika mahali ule dem anataka kumwaga akiwa amebana mapaja hivyo, utahisi uchungu ambayo haujawahi tarajia kuhisi wakati mwanamke anataka kumwaga. So ikiwa dem amelala hiyo design, amelala ameface juu, anafunga mapaja yake, anaziweka pamoja mapaja, lakini anakaa anafanya ni kama anainua kiuno juu kidogo. Unanielewa? Anafanya ni kana kwamba anainua kiuno juu kidogo, ama analalisha flat akiwa ameangalia juu, lakini anafanya ni kama anainua miguu kidogo kutoka kwa kiuno kurudi kwa miguu, anaifanya ni kama anainua. Sasa mwanaume anakuja amespread mguu huku, anaspread mguu huku, anakuja anaingia katikati yake. Kwanza mwanamke atafungua miguu ndiposa kuni iweze kuingia ndani. Ikishaingia ndani, anarudisha miguu zake kwa pamoja. Mwanaume anabaki amespread miguu, mwanamke ako hapo katikati ya miguu za mwanaume. Alafu sasa wewe mwanaume unaekelea mdomo pale kwa zile nipples. Hapo ndo mahali kuna ile utamu, sababu the more una thrust, the more unadinya udem, ukisugua ile kinembe, ukisugua ile kuma yake, sababu unasugua kinembe at the same time uko ndani ya kuma, unaelewa? Yes, so inakuwa ana feel poa, anasikia ile raha na utamu unazidi, na the more una suck ile kinembe, ile nipple yake, the tougher the kuma it becomes. Kuma inazidi kukua tough, inazidi kukua tight. Hii hata kama dem hajui kubana kuma, akiwa ameweka hizi miguu zake pamoja, utafeel ile kuma yake iko tight. Na sasa the more anahisi hii raha, the more unanyonya hii kuni nini nipples zake, anahisi raha tena sana, kwa sababu unafanya ni kama yani ni kama umemlalia ndio, na unanyonya ile nipples zake. Sasa hii kuni yako ina rub kinembe, ni ina rub kuma ndani, ina rub kinembe, ni ina rub kuma, so ina rub G-spot at the same time ina rub kinembe, na kama kuni hairub kinembe, basi mafuzi yako inagusa kinembe chake tena vizuri sana, na hivyo huyo mwanamke atahisi raha na atamwaga kwa sababu ya ile utamu ambayo anahisi. Utaona tu dem amekushika kwa mgongo, amekukatalia, I could baby, abo, abo, ah, kwa sababu kuna ile utamu ambayo anahisi Pale ndani vile unampiga kuni hivyo na unalamba ile nipples zake, anasikia raha. Alafu unazidi kumgusa mkono mwingine, unagusa hii nipple yake na mdomo iko pale kwa ile nipple ingine, unacheza na ule mwili wake vizuri, unamkandakanda vizuri huku ukimdinya. Hii design si ya kuchoka. Hii design huwezi choka kwa haraka unless uko na kitambi kimekulemea. Na hii pia ukiwa ni mwanamke ambaye uko na kitambi kikubwa, hauwezi cheza hii design ambayo nimesema missionary kaza kuma. Hii hauwezi ukadinya ama ukadinywa kama uko na kitambi kikubwa ambacho kitakacho kuzuia ama kitakachozuia mwanaume wakati umeweka miguu hivyo pamoja, inamzuia kuingia pale. Unajua kuna wale wanawake ambao wakiwa na kitambi kuma inakuwa imerudi huku nyuma, so kutafuta ile kuma ikiwa ameiweka amelalisha hiyo missionary, ninasema inakuwa ni tough, lakini akigeuka inakuwa iko very easier kuingia kwa ile nunu yake. Ai, unapiga hii kitu mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Sikudinyana ni kutamu. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Kulike, kucomment, kusubscribe is absolutely free and free of charge. Lakini kabla mwanze kudinyana, make sure umefanya usafi, sababu huo usafi ndio itadetermine kama game itaendelea ama haitaendelea. Na sidhani kama wewe unaweza anza kuwa umedarwa hiyo yote, umekuwa uko on heat, umekuwa prepared psychologically kudinywa ama kudinyana, alafu unfortunately unakutana na harufu ama unakutana na uchafu ambao unakufanya unakuwa turned off. Piga hii kitu mpaka itoe moshi. See you in my next video.